Chamber.
Super Duper on Sports Chamber.
E bwana, big time kwa kuendelea kuifuatilia Sport Chamber ya Moro Online Media. Call me Super Duper, unaweza kunicheka katika mitandao ya kijamii Instagram natumia kama supr_15, lakini pia Facebook natumia kama Super Duper kwa ajili ya kuhakikisha na kusogezea zile stories zote ambazo zinagonga vichwa vya habari vya kimichezo kitaifa, kimataifa, lakini pia bila kusahau bara la Afrika. Na tuelekee huko katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, watoto wa Jangwani hawa, ambapo jana amecheza mchezo wao wa pili wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara dhidi ya JKT Tanzania. Na katika mchezo huo kulikuwa na vindumbwendumbwe na visa visa vingi sana, na tayari uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umekwenda kumpa adhabu beki kisiki kabisa wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Lamine Moro, kwa kupigwa faini ya kukatwa shilingi milioni 1 za Kitanzania. Na mchezaji huyo ameomba msamaha kwa viongozi na wachezaji wa klabu ya Yanga mara baada ya kufanya tukio ambalo si la kiungwana. Na huko kwa wekundu wa Msimbazi Simba, Jumamosi dhidi ya Mwadui FC katika uwanja wa Dar es Salaam, huku kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba amesema kwamba wiki mbili hazikutosha kwa ajili ya kuwaweka wachezaji sawa ili waendelee na ligi kuu Vodacom Tanzania bara, lakini pia anajua kwamba mbele yao wana Azam Federation Cup, yanazungumzia FA. Sasa je, Simba atachukua ligi kuu Vodacom Tanzania bara kwa msimu wa tatu? Lakini pia je, atapambana kwa ajili ya kuchukua Azam Federation Cup? Hiyo sisi hatujui. Sasa cha msingi tu ni kudrop comment yako hapo chini kwa kile ambacho umekitazama saa hii kupitia Sport Chamber ya Moro Online Media. Mpaka time nyingine tukutane hapa hapa kupitia Sport Chamber ya Moro Online Media. Call me Super Duper, unaweza kunicheka katika mitandao ya kijamii Instagram natumia kama Super 15, lakini pia Facebook natumia kama Super Duper.